Na Terence, mimi inaenda direct, eh?
So Terence,
Yes.
Mahusiano yako na WaJesus ikoaje saizi?
Mahusiano yangu ni mimi nimeulizwa.
Saizi una refer to what? Oh.
The familia ya Terence,
Mahusiano mimi na mke wangu tunapenda Yesu, tumeokoka. Ama what was your question?
the WaJesus family.
Tujakuwa na ubaya. Umesikia kuna ubaya ama wanasemaje hao?
Kuna time alisema kwamba kulikuwa na tofauti kubwa.
Waliweza kuspecify hiyo tofauti? Kwa hivyo hakukuwa tofauti ndugu yangu.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Tuko sawa sisi, hatuna ubaya na mtu yote. Tunapenda familia
Terence,
so Terence,
zote.
kuna story.
let me ask you a question.
Yes, BTG wacha.
Currently, okay, currently
BTG na mngoja. Anachukua story kwa afanye wewe BTG wewe.
tumekuwa tukiona DJ Afro akikuengage, akikuficha kwa videos zake.
Nikimficha.
Sorry, akikuficha.
Ni mimi nikimficha.
He featured DJ Afro.
He featured, yeah, okay, he featured you in his videos.
Kuna ameweka?
Unless ingine. Otherwise ni the other way.
After ametoa Wash Wash, ameingililia kati, let me say so.
Uh-huh.
So what's your take?
It's very good. DJ Afro is a very good talent, and what Terence Creative is trying to do is to reach everyone into their own. Their people understand content in different way, so we need our content to get to those people. Ifikie mababi, ifikie watu wa mashinani pia. That's why we were able to involve DJ Afro.
So ni wewe ndio ulimfeature kwa video zako? We want to clarify that.
It was a collaboration between the two of them.
It's a partnership.
Two talents.
It's a partnership.
Yeah, it's a partnership.
Okay.
Ni mimi ni okay. Ni Terence and DJ Afro.
Yeah, DJ Afro.
Yes. Mtu wa sauti.
TG.
Okay. Nilikuwa nauliza hivi, as you said, Wash Wash ilikuwa very expensive. Na umesema kuna watu walikuja wadhamini wakusaidia na till what not. But tuliona watu wakimcriticize juu ya kuweka till numbers, among them ni Kibe.
Till number.
I don't know what you have to say about that.
About what I want to say is I don't charge my content. People charge their content. And there's a video that Abel did. Akasema, oh, umefanya nini?
Nafanya poa.
Umefanya kitu poa. Manze si poa hii content iende hivyo, tuwekee hata till number tuku support. And also I have people from diaspora, they have been asking, we will wish to support you, but we don't know how we can support you, what channel. Mi nikaweka hapo namba yangu, wani support. Sijawalipisha content. Si ni kweli nimewapea for bure. Na hii content ina cost. As much as uko na mfadhili, mfadhili anaweza kupea gari lakini hata kupea mafuta. You understand? Kuna wase pia umeita watahitaji Ferrari ya kwenda home, utahitaji food. So we need this financial support. Mi sitakudanga, mi sijafika, mi am not a billionaire. Sijafika. I need total support up to date. I need total support to invest in my own art. Na nyinyi mumeona tukipata ufadhili what we can do with our art.
So critics kaa hizo ulichukuliaje?
Mi nachukulia sawa because hii ndio ofisi yetu, this is our space. Na kuna mwenye atakusupport na kuna mwenye atakusupport, and I accept that, and you have to learn from those critics.
Hata ku criticize.
Kwa nini huyu mtu ameongea hivyo? Si you catch feelings, understand? Usi catch feelings, understand kwa nini mtu amesema hivyo. Umeelewa?